Tuliumba kidogo kutoka kwenye tamthilia kwa sababu ilianza kukatika, watu hawawezi tena kuangalia tamthilia, watu wakahamia kwenye ma VHS yale makanda makubwa. Tumetoka kwenye makanda makubwa tukaingia kwenye DVD. Tumetoka kwenye DVD sasa tumeingia kwenye digitali, kwamba mtu anaweza akadownload akaangalia kwenye simu yake. Teknolojia inavyokuja haipokelewi tu vup, inaenda taratibu, inaenda taratibu, na unaona watu wote kwa sababu ya teknolojia watu wamehamia kwenye series, na ukiangalia karibia TV zote za Tanzania, especially nazungumzia local TV za kwetu, watu wote wanatengeneza series.
Sababu sio sisi tunaosema, lakini wasanii wenyewe kwamba wanasema filamu bado, soko la filamu limekuwa tabu. Sasa nini kifanyike tena?
Labda nikwambie kitu kimoja, huyu ambaye anasema hawezi kujiongeza, unajua lazima tukubali kwamba mimi ni mwigizaji na talent ya kuigiza, ni mwandishi, ni director. Lazima nitafute, yani lazima nikubali awepo mtu wa kunimanage, mtu wa kutafuta masoko. Siwezi nikaigiza mimi, nikatafuta masoko mimi, nikafanya kila kitu ni mimi, sio kweli. Lazima waigizaji tukubali, tuachane na ile zamani tulikuwa tukichukua tu tunapeleka kwa Muhindi, Muhindi anahangaika by the way na masoko, lakini sasa lazima tukubali tuwape vijana kazi, watangaze, sijui wa kuenda sijui YouTube, sijui kwenye sijui kudownload sijui wapi wapi, tuwape vijana kazi wafanye.
Lakini tumemsikia juzi yuko msanii ambaye anafanya ni Wema Sepetu akilalamika kwamba hakuna masoko. Sasa ni kwamba anatakiwa atafute njia mbadala.
Point yangu ni pale pale, tuwape vijana kazi. Wapo wanaotafuta masoko. Naweza sitaki kumtaja msanii, ameuza kwenye TV, ameuza sijui kwenye YouTube, ameuza wapi, kazi moja. Tuna nafasi. In case mimi na series yangu imeonekana kwenye TV and still bado na nafasi ya kuuza kwenye TV nyingine, ni nafasi ya kuuza huko kwenye hiyo mitandao, bado nafasi zipo. Kwa hiyo mtu anaposema inawezekana yeye hajapata hicho kitu cha kusema kwamba niingie hapa nitoke hapo hivyo.